Tarehe 3 Juni mwaka huu, bodi hiyo hiyo ya Benki ya Dunia imeidhinisha mkopo mwingine wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 142 sawa na shilingi bilioni 326.6 na kufanya jumla ya mikopo yenye masharti nafuu iliyoidhinishwa na bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Dunia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.017 sawa na shilingi trilioni 2.3391. Zote hizi ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Huwa vinatokea kupanda na kushuka panapotokea madeni yamekusanywa. Hivyo ni viwango vinavyotokana na madeni, na hata sasa tunakokwenda kutakuwepo na hatua ambazo wale ambao wako tayari, ambao wameshafikia hatua ya kulipa madeni yale, na kuna utaratibu tunautengeneza, watakapokuwa wamelipa tunaamini na yenyewe yataendelea kuongeza mapato ya serikali. Ukienda kwa upande wa viashiria vingine vya uchumi ambavyo ni vitu msingi pia kuvielewa, kufikia Aprili 30, 2021, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani milioni 4969.7 ambazo zinatosha kuagiza bidhaa kutoka nje kwa viwango vya miezi 5.8, zaidi ya benchmark viwango vile ambavyo ni vya miezi 4 ambavyo viko kwa upande wa Afrika Mashariki na vile ambavyo vinatolewa kwenye upimaji wa utoshelevu katika masuala ya kiuchumi.